Weekend iliyopita tu ambapo wana Jangwani walikuwa na huzuni kubwa sana mara baada ya kuweza kufungwa kikosi chao cha Young Africans kuweza kufungwa na US Monastir pale Tunisia, lakini weekend hii mambo yamekuwa ni mazuri sana. Sasa licha ya kuwa na huzuni weekend iliyopita ni kwamba Djigui Diarra aliteuliwa, saves zake mbili ziliteuliwa kuwa saves bora za wiki, sawa. Lakini wiki pamoja na kuwa na furaha pia, CAF pia ameamua kuposti picha yake pia na mashabiki mbalimbali wa Young Africans, lakini ni mara baada ya kuweza kunyakua alama tatu muhimu kama ambavyo unatazama hapo, Djigui Diarra 3 point in the bag Tanzania, lakini waliweza kuposti picha Djigui Diarra kuonyesha namna gani ambavyo yes bana, huyu ni kipa bora na vitu kama hivyo. Sasa Haji Manara amekoshwa na hili akiweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Insta, kipa la Afrika, kipa mkubwa, kipa kubwa, kipa bora Tanzania, kipa kweli. Kwanza mcha Mungu, mpole mno nje ya uwanja, mkimya na mtu mstaarabu mno. Saves za jana zimeprove ubora wa kipa huyu mzoefu na mwenye baraka tele. Alituliza sana timu pale ambapo pressure ilikuwa saidi yake. Kwangu mimi huyu ndio kipa bora kuwahi kucheza Premier League kwa miaka 10 nyuma. NB ukinuna rudi nyuma nyuma hadi kwa Waarabu wa Morocco. Haya ni Haji Manara, lakini ikiweza kutoa sifa kem kem kwa Djigui Diarra. Yes, Djigui Diarra miongoni mwa kipa hata mimi namkubali sana. Sijui kwa upande wako wewe unayetazama video hii, lakini miongoni mwa makipa ambao wanafanya vizuri sana kwa hivi sasa, anaokoa michumo mingi sana. Kama utakuwa shabiki wa soka, bila shaka utakuwa unakubaliana nami kwamba ni miongoni mwa makipa bora. Sijasema wengine sio bora, lakini huyu ni miongoni mwa makipa bora sana ambapo ameweza kuliprove hili kwenye michuano ya kimataifa. Umeona kama mimi? Tuandikie hapo, lakini pia subscribe bwana kama hujafanya hivyo, ili uweze kuendelea kuzipata habari zetu kem kem za kimichezo.